Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Izhad fi dunya yuhibbuka an-nas, yuhibbuka Allah, wazhad fima fi aidi an-nas yuhibbuka an-nas. Ukiipa mgongo dunia Allah atakupenda, ukavipa mgongo vilivyo katika mikono ya watu, watu watakupenda, watataka kuwa karibu na wewe, sababu wewe huna haja na dunia yao. Sasa tuwaoni sisi wale ambao Allah amewafungulia katika dunia, huoni wao wana muda, si wote, wachache ukaa, lakini ngumu sana kuona katika vikao vya ilmu eti wamekaa wasoma ili wajue mambo ya kujenga akhira yao. Nadra sana, nadra sana. Ndio mimi ushangaa mpaka saa nyingine ujiuliza, mbona matajiri wetu hawako hivi kule kwetu? Ukienda mamlaka ya Saudia kule, kuna watu Allah amewapa uwezo mkubwa. Utamkuta mtu amejenga msikiti mkubwa. Na wapeni mfano Masjidur Rajih, ni msikiti wa pili katika ukubwa katika mji mtukufu wa Makka. Yani baada ya Masjid al-Haram ni huo msikiti katika ukubwa katika mji wa Makka. Nieleweni, inawezekana kuna msikiti mkubwa kuliko huo nje huko. Nasema ndani ya mji wa Makka baada ya Masjid al-Haram ni Masjid al-Rajih. Ule msikiti ukienda utakuta kila siku kuna durus ilmiya, dakatira kutoka Jamia ya Ummul Qura waje kusomesha pale. Kuna halaka pale na kuna skrini huku bavuni huku kama TV vile za kuonyesha baada ya swala kutakuwa na darasa fulani, kitabu fulani cha someshwa, kitabu fulani cha someshwa. Kisha wacha nisizungumze mengi, lakini nakwambia kwa haraka haraka, kuna maktaba ilmia ya vitabu vimejaa pale, talib ilmu atakufanya bahth upata pale, na mengine na mengine mengi ambao huyafanya kwa ajili ya kuwafaidisha tulab ilm na wale watu wa msikitini pale. Huku kwetu waweza kumwona mtu Allah amempa uwezo kajenga msikiti mzuri sana, kisha kwa mfano kukawa kuna talib ilm salafi pale mtaani, akaja pale akaomba akasema, bwana, naona msikiti umekaa hauna darasa, mimi nitakusomesha kama mtaniruhusu. Mwenye msikiti anasema, bwana, hapa hataki kelele bwana. Msikia bwana, hataki kelele. Sema nyi bwana mkisema sema hapa alafu mwaleta kelele ndani ya msikiti. Huyu asema hivi. Basi akafuatwa, kuna mtu bwana atakusomesha. No, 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 I don't want controversial issues. We only pray here. Huh? Pumbavu wewe. Wallahi mpumbavu sana. Yaani umepewa akili ya kidunia, hufikiri akhira yako utajenga vipi wewe? Yaani ukheri kubwa hii umepata, Allah amekujalia umejenga msikiti, wazuia ilmu isomeshwe ndani yake. Yaani hilo la kushinda kuweka, basi nenda katafute walimu wa maana uwaweke wasomeshe pale. Lakini wako hivyo. Kuna msikiti mmoja basi si mzuri hivyo, yani kuwa yani ni watajiri, kiasi msikiti alhamdulillah kama kina sisi tu. Kuna akhi mmoja talib ilm yuishi mtaa huo, ankuja hapa akanieleza, mimi nataka kumfuata yule maki wale marati pale wasema wataka darasa na nini. Kaambia wasomeshe, ni khairi, wafikishie pale khairi. Kwenda kuomba nafasi ya kusomesha si kwenye maiki jamani, eh? Watasoma kando pale msikitini kando, lakini kwa heshima nimemwambia lazima uende kwa nani? Kwa imamu kamuombe ruhusa, hata kama mwakaa kando. Na msikiti una nidhamu. Kaenda kwa imamu, imamu akamwambia basi nitakujibu. Ikawa ile jawabu wiki ya kwanza, wiki ya pili, amtia huku akimtoa, mtia huku. Mwisho bwana, nitakujua bwana, watu hapa wanitia pressure, nianze darasa kuwasomesha, mturuhusu ama mturuhusu, nitazungumza na kamati, nitazungumza na wasimamizi. Mwisho wale mabwana amwambia, tumetosheka na khutba ya Ijumaa, yaelimisha vya kutosha. Unaelewa?
Hawataki darasa darasa humu, mambo kusoma soma hapa. Si watu waje Ijumaa watasoma, umeelewa sio? Eti khutba ya Ijumaa ndio darasa hiyo, na hao ndio wale wale ambao kwamba ndio hiyo huenda kuswalishwa Ijumaa, ukitoka saa 7:30 watoka kuswali Ijumaa wewe saa 7:30 mtu amaliza khutba, si darasa? Yani wewe washindwa, hao watu huku kwetu wafikiria nini? Mbona kuna matajiri kule, matajiri bwana, lakini wana akili kweli kweli bwana ya kujenga akhira yao kule kwa Waarabu kule. Huku kwetu Afrika tuko nyuma katika kila kitu, hata katika dini pia. Watu wetu maskini hawataki maendeleo, wao wataka vile walivyo wabakie vile vile, wao vile vile wantosheka, umeelewa? Wantosheka na ule ujinga wao. Yani mtu, mimi sijaona mjinga antosheka kwa mjinga isipokuwa hapa tu. Wallahi mimi nawaambia, hata talib ilm waweza kumwona talib, mimi hata sijui niite talib ilm huyo ama nimwite nani, msakatonge. Huu ni msakatonge, huyu si talib ilm. Maana ammaliza kwa mfano sana hivi, hasomi tena, ndio basi kusha shamaliza ilmu yeye. Au kasoma amaliza jamia mahali hivi, basi ndio ashamaliza yeye, ashakuwa shekhe, hasomi tena huyo, kwisha. Yeye shughuli yake basi kubwa akilifanya, alhamdulillah, atakuwa yotoa khutba ya Ijumaa basi, kwa khutba ya Ijumaa basi tosha, hajiendelezi chochote, anridhia pale alipofika.